Sasa turudi pande ile.
Aha.
Akitoka Murang'a anakuja Thika.
Mm. Mm.
Akitoka Thika wakati ya mambo ya nini ile ya mananasi, atatoka pale aingie Nairobi.
Mm. Mm. Mm.
Kutoka Nairobi apate rafiki yake mwingine, aambie kwamba uko Mombasa ni kula na kulala, ashuke Mombasa.
Mhm. Mm.
Kufika Mombasa aingie kwa vichochoro, azoeane na wale watu, ambia hii kofia yako kubwa haileti manufaa, kofia nzuri ni nyeupe,
Mm. Mm. Yeah.
ndio utakula. Sasa yule mtu baada ya siku chache ataenda, utakuja kusikia kolamu, utakuja kusikia huyu mtu ako Mpeketoni, mbali na mahame yao.
Mm. Mm. Mm.
Nitakusomea mahali pengine, tutasoma mahali pengine ambapo wale watu wakienda hapo, kuna kitu iliandikwa kwao kwamba huyu mtu hakuna siku atabarikiwa mahali ametoka, na huyu mtu hata akienda akipata mali Mombasa, hiyo mali ataiwachia Mombasa.
Mm. Mm. Yeah. Mombasa. Mm.
Umeshaona wale wa ndugu zetu wengine wameoa Mombasa, wakirudi wakienda na wanawake huko.
Mhm. Ah, ah.
Kwa nini?
Wah. Aha.
Sasa hiyo ni kitu ambacho kiko wazi kwa Biblia, lakini watu hawaelewi, kwa sababu Biblia inasema kwamba kuomba na waombe sana, wanawe na wawe yatima, na mkewe nawe mjane.
Mm. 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 Mm.
Sasa hiyo kuna kitu limit imewekwa hapo,
We. Mm.
huyu mtu haendi mbali. Na ndiposa unakuta boma nyingi watu ni wasichana warembo, vijana wazuri, handsome, lakini hawaolewi.
Alafu unaenda kufanya kazi vile unasema. Waenda Nairobi, Mombasa ama ng'ambo. Mstari wa 11 unasema mdai na anase vitu vyote alivyo navyo.
Madhabahu za kwenu zinazungumza nini?
Wageni na wateke mapato ya kazi yake.
Sasa wageni ni magonjwa.
Mhm. Magonjwa. Mm.
Magonjwa na roho ya madeni.
Mhm. Madeni ya.
Unafanya kazi, unanunua kitanda.
Mhm. Mhm.
Unafanya kazi, unanunua TV.
Mhm.
Unafanya kazi, unanunua godoro. Unafanya kazi, ulikuwa na rumu moja, unasema wacha tukae na rumu tatu.
Mhm.
Unajaza vitu kabisa na mpaka na mahali ya mgeni akikuja atalala.
Mm.
Lakini sasa pale ulikuwa unafanya kazi, kazi inakatika ga.
Mm.
Basi unakaa unakaa unaanza kuuza 1, 2, 3 mpaka godoro umeuza, unalalia maboksi.
Mm. Yeah.
Ukishalalia maboksi sasa, ukimaliza mwezi mmoja uko karibu kulala njaa siku 2 3, mtu anakuja, we mama ama we kijana, si mnaonaga ulikuwa naenda kazini?
Mm.
Hai, mimi nilifutwa ama nilisimamishwa, kampuni yetu iliuzwa na sikujua, wenzangu walilipwa na mimi sikulipwa.
Mm. Mhm. Mm.
Unataka kazi? Nataka kazi, twende saa hii. Unaanza tena
Mm.
Utaanza hivyo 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 hivyo, mwisho wake wakati utakuja kupata kitu. Tunaonaga watu wengi wanakuja nyumbani, wanakuja na nini, unajua hawana tikiti, wanakuja kuambia, unajua kuna mtu hapa alikufa, wacha tukuombee nafasi uende na hii gari ya maiti, ukienda huko uende ujue vile utafanya huko.
Mm. Mhm. Mm.
Hebu endelea hapo mbele.
Wazao wake waangamizwe, jina lao likafutwe katika kizazi cha pili.
Sasa unaona hapo hapo ndio kuna kindumbwendumbwe.
Mm. We.
Ukitaka kujua kama hiyo ukoo ama hiyo boma iko na shida, ikiruka hapa juu kwa baba, baba hana shida na wale watoto wamezaa.
Mm. Mhm. Mm. Aha.
Sasa wale watoto wake wataoa ama wataolewa, na kama wataoa na wataolewa, wale babu zake sasa, ili hii ukoo ifutwe, hawa watoto hawataolewa
Mm. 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 Na hawataoa na pengine wakufe,
na hawataoa, hiyo kizazi inaondolewa.
inaondolewa, wanakufa kifo ya mapema.
Vifo vya mapema.
Mm.
Sasa watu wakisikia neno la Mungu wanakubali kufunguliwa.
Mhm. Mhm.
Maanake Biblia inasema kwamba Zaburi, tutasoma tutaingia, utaona mahali pengine Biblia inasema kwamba wameandikiwa kufa, na kama wameandikiwa kufa, hivyo wameandikiwa kufa mapema.
Mm. Mm. Wah.
Unanipata sasa?
Mm.
Watu tunasomaga hapo juu juu. Hata siku moja nilikuwa nazungumza kanisani, kawaambia hili neno mara nyingi sana Mungu unifunulia, na wakati alipokuwa ananifunulia nikaangalia kuna watu wako na shida, wengi wako na mali lakini siku zao ni chache.
Mm.
Yeah.
Wengi wako na watoto lakini wamefutwa kizazi cha pili.
Cha pili.
Hawezi kuzaa, hawezi kuolewa, hata ajitoe kwa Facebook kwamba mimi niko na kila kitu, mimi nataka tu Bwana peke yake, huwezi kupata.
Jesus.
Maanake kuna mambo inazungumza katika maisha yenu.
Kuna limitation, kuna madhabahu ama maagano.
Kuna madhabahu Madhabahu ikivunjwa kuna kitu inaitwa agreement. Ndio unaona watu sahii wanaenda wakivunja madhabahu. Wanaangamiza tu, tunavunja, tunateketeza, tunatini. Lakini kuna kitu ambacho kiliandikwa katika ile ukoo. Hebu endelea hapo chini.
We, 14 nayo ni kali. Uovu wa baba zake ukumbukwe mbele za Bwana, na dhambi ya mamae isifutwe.
Ndio. Ndio. Siku moja nilikuwa nazungumza, hata nafikiri hiyo niko kwa mtandao. Nikawaambia hapa sasa iko, nikauliza je, kina mama? Kauliza kina mama we, ewe sasa hapa kuna kindumbwendumbwe. Hapa juu ni dhambi ya baba yao.
Uovu wa baba zake.
Baba zake. Ni ukoo mzima. Kuanzia shangazi, baba mdogo, baba mkubwa, baba nini mpaka watano, pengine sita ama saba. Kuna familia ambayo imebarikiwa ikakuwa hata na watoto 10, 13. Lakini sasa Biblia inasema kwamba hiyo dhambi ya baba zake, walienda kwa mganga, wakaenda wakaleta kibuyu chao cha kuchunga ng'ombe, wakaenda wakaleta kikapu chao cha kuchunga ng'ombe, ndio wanaziitaga mikoba. Sasa hawa watu mambo yao yako na shida, shida kubwa. Ndipo unasikia hapo nasema nini? Hebu soma hiyo 14.
Hiyo uovu wa baba zake ukumbukwe mbele za Bwana, na dhambi ya mamae isifutwe.
Sasa kwa nini? Pengine huyu mama hata watoto hawa wote aliyezaa bwanake si wa bwanake.
Si wa baba moja.
Unaona? Na ndiposa unaona wengi na waitaga Mwaisakeni.
Yeah.
Sasa pengine wewe ulizaliwa na mama, ulizaliwa Mwaisake, na ndiposa unateseka, na hakuna siku mama atatoa siri.
Maisha Kenya.
Hiyo ni siri yake.
Jamani.
Na unakuta sasa katika hiyo boma unakuta mmoja ako na watoto kama 5, lakini kila mmoja ako na baba yake. Unaona? Ndiposa hapo unasema kwamba dhambi ya mama isifanye nini?
Yeah. Isifutwe.
Isifutwe. Kwa nini isifutwe?
We.
Mpaka huyu mtu aje kujua dhambi zake ndio akubali kuingia katika neno. Na huyu mtu akiokoka, hii shida ambayo imeandikiwa kama ni watoto wake lazima itafanya nini? Tafutwa. Hebu endelea hapo chini sasa.
Itafuta. Mstari wa 15, ziwe mbele za Bwana daima, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Ziwe mbele za Bwana daima, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Kwa kuwa hakukumbuka kutenda fadhili, bali alimfukuza mnyonge na mhitaji, hata akamfisha mtu aliyevunjika moyo. Niendelee.
Wacha tu hapo. Na wacha nikwambie sasa kitu. Saa hii watu ukiangalia kwa barabara kuna hawa machizi wengi. Lakini wengine hata ukienda kumwombea, umeombea wangapi wakipata ufahamu?
We.
Sasa wakati unaona kama hizi mambo za madhabahu watu wanavunja. Saa nyingine tunavunja madhabahu, lakini kuna madhabahu ya nyumbani ndani hapa ndani. Hata tukivunja ile ililetwa na baba zetu, lakini kuna madhabahu iko wapi?
Ndani.
Ndani. Kuna shida hapa ambayo sasa imetokea mara nyingi sana. Nimekuwa nikiwaza nikiangalia watoto wengi wamekuwa na shida katika barabara. Hata unaona mtoto anaanza akizungumza peke yake.
Yeah.
Sasa watu watakuwa wanasema nini? Wanasema ni bangi. Lakini ingine si bangi.
Ingine si madawa.
Ingine si madawa. Huyu mtoto ulimzaa vizuri na ukamsomesha vizuri, lakini sasa baba yake akakuwa hana nguvu sana ya kuleta chakula. Wakaenda kuleta nini? Mama anaenda kulima kibarua, akileta chakula anakuja nakula na watoto wake. Unanipata?
Nakupata kabisa.
Sasa akikula na watoto wake, warudi wasafishe sufuria na masahani, waambiwe haya, kila mtu alale, mseme mnaumwa na kichwa.
Aha.
We.
Nenda katika Yeremia 22.
Yeremia
22.
22, 22.
Anza mstari wa 18. Ndio tuende vizuri pole pole watu waelewe.
Naamini ya kwamba msikilizaji unaweza kutufuata vizuri na unaweza ukaandika SMS ukauliza swali kwa 0711 737213, 0711 737213. Unaweza ukaandika SMS ili ukauliza swali na ukaweza kujibiwa. Na wale pia mnataka maombi tutawaombea. Kwa hivyo utaandika tu pale kwa ile namba ya studio. Yeremia 22 mstari wa 18. Basi Bwana asema hivi katika habari ya Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hawatamuombolezea wakisema, ah, ndugu yangu, au ah, dada yangu, wala hawatamulilia wakisema, ah, bwana wangu, au ah, utukufu wake.
Endelea.
Atazikwa maziko ya punda, akiburururwa na kutupwa nje ya malango ya Yerusalemu. Haya, panda Lebanoni, ukalie, upalize sauti yako katika Basani, ukalie kutoka Abarimu, maana wapenzi wako wote wameangamia.
Sasa unaona hapo Bwana anasema nini? Anasema katika habari ya huyo mtu hatazikwa maziko ya kufurahisha.
We?
Ndio unasikia mtu ametoka sehemu ya huko, hata ametoka Kisumu, ameenda Mombasa, anasema ai, mimi nimeishiwa, sitaki mnirudishe kwetu. Udongo ni udongo. Unanipata sasa?
Yeah.
Mimi nimetoka Murang'a, nimetoka sijui Kibwezi, lakini mdongo ni udongo.
Ni udogo.
Sasa huyu mtu hakuna cha maombi mengi. Sema hawa acha tumpeleke mambo yake yaishe.
Yaishe.
Hebu niende hapo mstari wa 21.
21 inasema hivi, mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia.
Ndio.
Hii ndiyo iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako, kutokuitii sauti yangu.
Hapo hata usiende mbali.
Kutokuitii sauti yangu.
Sauti yangu. Sasa watu wengi saa hii, hata wale unaona wanateseka wakati wamekuwa wazee, ni kwa sababu kutoka ujana wao hata walienda makanisani wakaombewa, hata wachungaji wakafunga na kuomba kwa ajili wafunguliwe wapate kazi. Lakini walipopata kazi, hakuna siku amerudi kanisani. Anakujaga Disemba. Tena akikuja Disemba akongoto. Akongoto. Anakuja anasikiza sikiza, anatoka anasema, upate wachila zaidi. Ina sibisikira ni buye miria, nienda inja logo logo, baibanga logo. Sasa ndio Bwana anasema nini? Anasema mimi nalisema nao wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia. Hii ndio iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako. Sasa kutoka ujana wako hujalishika neno la Mungu, hujakujua Mungu yuko vipi, hujajua huyu Mungu ndio alikubariki. Na hata Waisraeli walipotoka katika mji wa Misri, walipoambiwa mmeingia Kanaan, sasa nyinyi mkishiba, walipewa onyo kwamba msije mkanisahau. Sasa saa hii watu wengi, hata unapoona watu wengi wanateseka, wamesahau Mungu.
Yeah.
Siku moja nikauliza, je, wewe hata kama ni hospitalini ulikuwa umeenda siku ngapi? Alafu umemaliza miaka 20 hujakuwa mgonjwa. Ulienda ukaandikiwa kadi. So ataanza kutafuta, ambia ai, wewe kadi yako haiko mpaka ununue ingi.
Ingine.
Sasa na hata kwa Mungu, kama Mungu alizungumza na wewe, na wewe hakuna siku ulisikia Mungu. Ulikula vyako vya kunona, na mpaka sasa saa hii mtu amekuwa mgonjwa, ndio sasa anaanza kutafuta Mungu. Na ndio hawa unaona wanadanganyika.
Yeah.
Wakati amekuwa mgonjwa anakutana na wale wajanja. We mzee, we ni mgonjwa, Tumeomba hapa, Mungu anataka. Mungu anasema mbuzi.
We.
Yes, ndio wanafanywa. Na ndio unasikia sasa watu wanapiga nduru.
Mm. Yeah.
Watapiga nduru sana.
We.
Ruka hapo mstari wa 28. No, 24.
Mstari Mstari wa 24.
Na 4.
Kama niishivyo mimi,
Huyo ni Bwana mwenyewe anazungumza na wewe sasa.
asema Bwana, hata Konia mwana wa Yehoyakimu mfalme wa Yuda angekuwa pete yenye muhuri katika mkono wangu wa kuume, ningekung'oa wewe hapo.
Ndio.
Niendelee. Nami nitakutia katika mikono ya watu wale wakutafutao roho yako.
Hapo sasa ngoja kidogo.
Jesus.
Sasa unaona watu sahihi, nasema hata kama ulikuwa mzuri nikakupatia kazi.
Mm-hmm.
Huyu ni Mungu sasa.
Mm.
Nimekupatia kazi.
Mm-hmm.
Hata kama ulikuwa mzuri ukaomba nikakusikia nikakupatia bibi.
Mm.
Hata kama ulikuwa mzuri ukaomba nikakupatia mme.
Mm-hmm.
Lakini sasa unaona hapo sasa.
Mm-hmm. Yeah.
Lakini sasa nitakutia katika mikono ya watu wale uliokuwa unawaogopa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Unaogopa.
Unaogopa.
Mm.
Ulikuwa unaogopa waganga, ulikuwa unaogopa wachawi, ulikuwa unaogopa magonjwa. Sasa magonjwa yamepiga hodi.
Mm.
Na sasa wakati unapoomba, unapoombewa ndio haya magonjwa yanazidi. Kwa sababu gani?
Yanazidi. Mm-hmm.
Ndio siku moja nilikuwa nauliza, kauliza kwa nini sisi watu wa Mungu wakati unaombewa ndio shida inazidi?
Mm. Mm.
Hapana, kuna kitu iko wrong hapa.
Mm.
Kuna mlango umefunguka.
Mm.
Na hii mlango kama imefunguka mpaka ujue hii shida inakujia wapi.
Mm.
Na watu ambao saa hii wananisikiza kwa umbali na waweze kuelewa, nitakuombea hata mahali huko.
Mm-hmm. Mm.
Tumeombea wengi na watu wengi wameshafunguliwa.
Mm.
Nimekuja leo nikuambie kwamba wakati ulipobarikiwa ulimsahau Mungu.
Yes.
Wengi walisahau hata makanisa wakarudi manyumbani.
Mm. Yes.
Walilaumu hata watumishi wa Mungu.
Mm.
Wakasema hakuna uokovu.
Mm.
Bado kuna uokovu na bado kuna nguvu ya Mungu.
Oh yes.
Wakasema mitume waliisha na kina Simon Petro.
Mm.
Bado kuna kina Simon Petro ambao walizaliwa na saa hii ni wachanga na bado wanaendelea na Injili.
Mm.
Injili ni ile ile, bado haijabadilika mpendwa. Hapa Biblia inasema kwamba nami nitakutia katika mikono ya watu wale wakutafutao roho yako. Zamani ulikuwa waganga walikuwa nakutafuta roho.
Mm.
Wachawi walikuwa nakutafuta roho, ambao walikuwa ni maadui. Lakini sasa Mungu anakuambia nini? Lazima utafakari mahali uliangukia. Endelea hapo chini.
20, 25. Mm-hmm. Nami nitakutia katika mikono ya watu wale wakutafutao roho yako, na katika mikono yao unaowaogopa, naam, katika mikono ya Nebukadneza mfalme wa Babeli, na katika mikono ya Wakaldayo
Wakalidayo ni waganga na wachawi
na wachawi na warogi wote.
na warogi wote.
Mm.
Sasa kama ulikuwa unawaogopa, ndio siku moja nilikuwa nazungumza, kawaambia wewe mtaita mwenzangu umeanza Mwanda,
Mm-hmm. Mm-hmm.
hai tunarogwa, kakimbia ukakuja ukaenda Mwakitau, toka Mwakitau haya hapa tunarogwa, afadhali Beruga, haya wakaingia Beruga, haya kutoka pale Beruga mwingine akashuka na Kishushe, kutoka Kishushe haya hapa ni moto, akarudi tena wapi?
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Beruga. Sasa kutoka Beruga ndio huyo
Mm. Mm.
Kireti Kishamba, kutoka Kishamba Mombasa nione, kutoka Mombasa ndio huyo Mtwapa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa shida ile ile alikuwa anaikimbia,
Mm-hmm.
akasema huko ni wachawi na huko ni waganga, watu wananionea wivu.
Mm. Mm.
Lakini hapo hapo ulio Mtwapa huko hapo hapo Magongo, watakuja kukurogea hapo hapo.
Mm. Vitu vya kiroho huwezi toroka.
Huwezi kutoroka, huwezi.
Mm. Mm.
Siku moja nilikuwa napigiwa simu na dada mmoja, aliniona kwa Facebook kutoka Germany.
Mm.
Kaniambia nimekuona kwa Facebook, nisaidie. Roho Bwana akanisaidia, nikamwambia, mama, kwa nini Bwana ananizungumzia kwamba umetoka mgangi?
Mm.
Hai, Loli, kweli wewe ni nabii.
Na nini?
Mhm.
Okay. Sasa wewe ulisema kwamba mgange mnarogwa sana, eh?
Mm. Eh.
Sasa kwa nini na ukasema mgange watoto wanaharibiwa na wajomba zao na bangi, eh?
Mm.
Sasa huko ng'ambo kuna wajomba zake hapo.
Mm.
Na kijana hataki, amekunywa madawa ya kulevya kweli, na hataki hata shule. Na hataki kazi. Na amesoma na hataki chochote.
Mhm.
Sasa dawa ni kwamba mpaka uelewe na umrudie Mungu.
Mm.
Kama utamrudia Mungu, lazima Mungu atakuhesabia haki.
Mm.
Nenda hapo chini usikie kindumbwe.
Haya. 26. Mhm. Nami nitakutupa nje, wewe na mama yako aliyekuzaa, mwende nchi nyingine ambayo hamkuzaliwa huko, nanyi mtakufa huko.
Basi hata usiende mbali.
Hey. We.
Naoma kole ya Murang'a.
Mm.
Wazie nginya mtu hapa.
Uh-huh.
Karutawira kuna nyina wanyu akalwarako.
Yeah. Yes.
Akasema msinipeleke huko, huko niliwachana na baba yenu.
Oh.
Hai, watu wanakuja wanaomjua.
Yes.
Huyu ni dada yetu. Ah, mama alisema ni hapa hapa.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tusipate hasara, tufanye matanga, mamaliza matanga.
Mm.
Msichana wake mkubwa naye ni hapo hapo. Hata mimi mahali mama alizikwa ni hapo hapo.
Mm.
Sasa neno hili linafanya nini?
Mm.
Linafuata.
Mm.
Nasema nami nitakutia katika mikono ya watu wale wanaokutafuta roho yako. Alafu nami nitakutupa nje wewe na mama yako
Mm. Mm. Aliyekuzaa.
waliyekuzaa.
Mm.
Na sasa mtaenda katika nchi nyingine, hamkuzaliwa huko.
Ambaye hamkuzaliwa. Mm.
Naona
Nanyi mtakufa huko.
ni huko huko.
We. Wale mlio ng'ambo, America, London, Australia. Eh.
Ndiposa unakuta mtu anatoka hapa anasema hapa hakuna uchumi, hakuna nini.
Mm-hmm.
Mtu anaenda huko anafanya kazi, anafanya kazi, ananunua nyumba. Kisha nunua nyumba, madhabahu za kwao zinasema hakuna cha kununua nyumba.
Mm. Mm. Mm.
Madhabahu za kwao zinasema nyanya yao walikuwa na nini? Na nyumba ya round.
Mm.
Na ile nyumba ya round ilikuwa na madhabahu zake.
Mm.
Wewe umeenda kununua nyumba kubwa. Mwisho wake poso unakuta watu wanateseka, wanateseka, wanateseka.
Mm.
Kama siku moja nilikuwa nazungumza na ndugu mwingine akaniambia hata hivi tunaletewaga hata chakula inatuma kutoka Kenya iende nga.
Mm. Ng'ambo.
Kama siku moja nilikuwa nazungumza, mtu ako Mombasa anatumiwa miwa kutoka nyumbani.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Hakuna chochote, hata ndizi ile ambayo haijakomaa inatumwa.
Mm-hmm. Mm. Yeah.
Anatumwa nyumbani. Sasa Biblia inasema nini? Inasema utakufia huko, lakini kwa sababu ya nguvu ya Mungu sitaki ukufie huko.
Mm. Yeah.
Nataka nikufungue.
Amen.
Sitaki ukufie huko. Hebu endelea hapo chini.
Mm-hmm. Lakini nchi ile ambayo wanatamani kuirudia hawatairudia kamwe. Je, mtu huyu Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika? Ni chombo kisichopendeza? Mbona wametupwa yeye na wazao wake na kutupwa katika nchi wasioijua? E nchi, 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 lisikie neno la Bwana.
Hapo ngoja kidogo.
Mm.
Sasa yale kuna madhabahu ya mchanga.
Mm. Mm.
Na hii madhabahu ya mchanga imetesa wengi.
Mm. Mm.
Kuna watu walitoa mimba.
Mm. Mm.
Na kuna watu walijua ni kitu gani kilifanyika na wakaficha kwa roho zao. Hapa dunia inakamata mwanadamu kwa sababu mwanadamu nini? Mwanadamu ameumbwa na mchanga.
Na mchanga.
Na mchanga. Sasa kama kuna madhabahu zilizikwa, nyungu zilizikwa, miungu zilizikwa chini, mapanga ilizikwa ikanenua maneno, kondoo zilizikwa, vichwa zikazikwa, ng'ombe zilizikwa, watu walizika hata mpaka pesa.
Mm.
Naona sasa?
Yeah.
Ndio hapa kama hakuna neno la Mungu lenye nguvu ya Mungu, uamrishe mchanga, nchi, nchi, nchi iweze kusikia neno la Mungu na iweze kuachilia nini?
Mm. Mm-hmm. Mm.
Kama ni pesa, kama ni ndoa, kama ni nini kilichofungwa kiweze kuachiliwa na Bwana.
Endelea hapo chini.
Aya, haya. Nchi. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa.
Ndio. Hata usiende mbele.
Ah,
Bwana asifiwe sana. Unaona hapo ni huzuni.
Huzuni sana.
Kama babu yako aliandikiwa kwamba hii ukoo
Mm. Mm-hmm.
itakula kwa pipa. Kama babu yako aliandikiwa, kama nyanya yako aliandikiwa, uzao wa huyu mzee hataweza kujenga nyumba.
Mm-hmm. Mm.
Hakuna siku atajenga nyumba.
We, hatawahi fanikiwa siku zake zote, na hapana mtu katika uzao wake atakayefanikiwa.
Hakuna, inasema uzao wake. Hata kupata kiketi ya Mwaluhongo hakuna.
Mm-hmm. Unaenda Mombasa warudi, hata hiyo ng'ambo warudi tu bila chochote.
Sasa utaenda vizuri, utaenda ukae kwe.
Wafanya kazi miaka yote ya ritaya hauna chochote.
Siku ya kurudi unakuja kutudanganya ati nimepakia vitu vinakuja na ndege ya mzigo.
Mm. Na meli.
Na ndege ya mzigo. Na kumbe ni maheni tile kindu.
Mama. Mm.
Ai, mimi niliwajua. Niliwajua.
Mrungu.
Unaona?
Mm.
Sasa hii lazima we mahali uko saa hii wewe mwenyewe uanze kuangalia ni kitu gani iliandikwa kwetu.
Mm.
Na ndiposa unaona siku moja nilikuwa nazungumza na watu nikamwambia, unaona ndio unakuta mwanamke ameolewa vizuri, anawacha boma ya kwanza, anawacha watoto mbili, anakaa kona zare, anarudi nyumbani.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Baada ya siku mbili tatu, ameenda na nyumbani na mimba, amezaa, ameenda kuchota maji.
Mm.
Nimekutana na jamaa, hai, nimekuona sio, hai, hata hakuna shida, hata mimi ninatafuta. Na unajua amewacha mali alimetoka, amewacha watoto mbili.
Sasa niko na moja sasa hivi amewacha, hii ni mara ya tatu sasa. Ameenda mara ya kwanza akawacha watoto huko, amekuja hapa Voi tena amechukua watoto, ameacha mtoto, ameenda kwa mwingine tena mara ya tatu.
Sasa unaona, andika habari ya huyu ni kitu gani iliandikwa kwa.
Mm.
Sasa hii mpaka nije nimketishe polepole tu, tutaomba hizo nini zishe.
Mm. Mm.
Ambapo shida iko wapi unajua?
Mm-hmm.
Nilikuwa wacha nikupatie nafasi nini mfano.
Mm.
Wacha tutumie Murang'a tu.
Mm-hmm.
Mwiritu au makole ya Murang'a ale ahikia Nyeri.
Mm. Mm. Akitoka Murang'a awe Nyeri.
Aoleo Nyeri. Sasa akiwa Nyeri hakuna siku ataota ndoto za Nyeri mali ameolewa.
Mm. Mm.
Anaota ndoto za Murang'a.
Za Murang'a.
Na kuota kama ako standard 2.
We.
Unanipata? Hiyo ndoa hakuna siku itafanikiwa.
Naota kila siku niko Murang'a. Mm.
Kila siku uko Murang'a.
Mm.
Unajiona na skati ile ile ilikuwa nararuka wakati wa kwenda shule.
Mm.
Jua mambo mengi yako imeharibika na imefungika.
Mm.
Hakuna siku utaweza kupata nafasi. Na ndipo ukisoma Biblia vizuri tutaenda.
Mm.
Lakini najua kuna madakika kidogo.
Tuko na dakika kidogo sasa. Mm.
Sasa hii ndio kitu imemaliza watu.
Mm. Watu.
No.
Mm. Mm.
Atatoka hapa.
Mm.
Na si kwamba huyu msichana hana tabia.
Mm.
Ako na tabia vizuri. Lakini miungu za kwao na madhabahu za kwao zinamfuata mahali ameolewa.
Mm. Mm. Mm.
Inaenda kuangalia na kupendua.
Mm. Yeah.
Oh. Kaiwe huko.
Mm-hmm. We?
Unini zikushikana miaka 2.
Mm.
Oh. Wewe uko na mimba ya miezi ngapi?
Uh-huh. Uh.
3.5. Na umezaa watoto ngapi? 2. Basi hatutakagi kwa boma moja uzae watoto 3.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unatolewa pale.
Mm-hmm.
Bana, na wale watu wako Nazare, hata kupita kwa barabara namna hii huko nimewashana nayo.
Mm. Mm.
Unanipata sasa?
Yeah.
Sasa hizi madhabahu zisipovunjwa, mambo yaliyoandikiwa huyu mtoto kwao, mambo ambayo yaliandikiwa huyu msichana kwao, haya mambo yaliyoandikiwa huyu kijana kwao, huyu mama, mambo yaliyoandikiwa kwao, kwamba hakuna chochote kitakachofanyika.
Mm-hmm. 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 Mm.
Na kurudisha pale pale nyuma kwa yale maandiko tulisoma kwamba na siku zake ziwe chache.
Mm-hmm. Mm. Chache.
Kwa hivyo ukienda kwa Bwana siku zako zitakuwa chache.
Mm. Mm.
Unamaliza miaka 2, hamu ya kukaa na Bwana pale imeisha.
Mhm. Imeisha.
Unakaa miaka 3, hamu inaisha. Hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Unaenda miaka 5, hivyo hivyo, utazunguka
Wah.
mpaka wakati unaanza kuona nguvu imeniishia, pengine umeshikwa na homa.
Mm. Nataka kuamini ya kwamba leo Apostle ni kama unaweka msingi, kwa sababu kweli kabisa mafundisho ni mazuri sana, tena ni mafundisho ya nguvu sana. Ni vile vile kabisa ukiwa mahali pale uko unayasikiza vizuri ukiwa ndani ya roho, na itaweza kukusaidia. Na unapoendelea kutufundisha askofu, ni askofu pia. Utaendelea, tutafika katika mahali ya kujua sasa tutafanya nini, kwa sababu haya mambo yote unafundisha tuko nayo. Sasa tunataka njia ya kutokea.
Njia ya kutokea iko.
Yeah. So tunapoendelea utatusaidia njia ya kutokea, lakini kwa mafundisho inapoendelea, kwa sababu leo ni mwanzo tu.
Leo
Na nimesema Apostle Mwamburi atakuwa hapa kila siku ya Friday kuanzia saa 1:30 mpaka saa 2:30. Kwa hivyo tafadhali uwe unajiunga pamoja nasi kila siku ya Friday kuanzia saa 1:30 mpaka saa 2:30 kwa mafundisho mazuri namna hii. Alafu pia atakupatia namba yake ya simu vizuri, atakuelezea vile unavyoweza kumpata, ili yale mengine ataweza kuyafundisha hapa kwa mitambo, basi unaweza ukampigia ama ukamfikia katika simu yake na akaweza kuwa msaada sana kwako katika jina la Yesu. Ila kama una swali ungependa kuuliza kabla hatujafunga kipindi ya leo, hatujakufunga nje, hatujakufungia nje. Utakuwa tu na nafasi moja tu, inaweza ukapiga simu yetu ya studio au ukaandika ujumbe wetu. Niburudisha Hosana ame. Nina siri na Yesu. Kuna mahali umesoma ukasema, Apostle, ukasema walikataa kutii sauti yangu.
niulize maswali kidogo.
Kwa hivyo inaweza kuwa haya chanzo za matatizo haya yote ni kwa sababu ya kutokusikia sauti ya Mungu.
Kwa sababu Biblia inasema utakaposikia sauti ya Mungu kwa bidii katika Kumbukumbu la Torati. Saa ingine tunang'ang'ana, tunang'ang'ana, lakini watu wengi hawasikiagi sauti ya Mungu. Watu wengi wako na mambo yao.
Yeah.
Alafu watu wengi wamechukua tu Mungu kawaida.
Kawaida.
Na Mungu akitaka kufanya kazi anahitaji mtu aliye tayari.
So wakati haya mambo yote umetufundisha, na unapoanza kuyaona katika jamii, katika kwa familia ya kwenu, ujue kuna vitu vilifanyika.
Kuna vitu zilifanyika.
So ni lazima utafute namna ya kuweza kutafuta suluhisho.
Lazima utafute suluhisho na ufundishwe kwanza, ndio ukubali wewe mwenyewe kutoka katika yale maagano. Kwa sababu hapo mbele tumesoma Biblia inasema kwamba baba zako.
Yeah.
Kwa hivyo niuelewe kwamba baba zetu walikuwa na mambo yao. Sasa ili utoke kwa Beni Mwana, lazima ung'ang'ane, ujitoe, uache vibuyu za watu ya Beni Mwana, usimame wewe peke yako.
Sijui kama uliona story nyingine iko hapa Sagara. 0725 namba ya Apostle Mwamburi, Apostle Nelson Mwamburi. Namba yake ya simu, chukua kalamu na karatasi, 0725 921 663. Sufuri mufugade. 0725 921 663. Narudia tena, najua unahitaji kusikiza vizuri. Mara nyingi unasema kasisi unaendanga mbio sana. Ni 0725 921 663. 0725 921 663. Maswala yote kuhusiana na miungu, kuhusiana na madhabahu, kuhusiana na maagano, Na kuhusiana na yale mambo unaona kwako siyo ya kawaida, basi unaweza kumfikia Apostle akaweze kuwa msaada katika hiyo nafasi. Neema ya Mungu imemneemesha yeye akaweza kujua suluhisho ya mambo kama hayo. Kwa hivyo usiogope, unaweza ukampigia na mkaongea na mkasikizana vizuri. Aidha unatutazama kupitia Facebook, mitandao ya Facebook, au unatutazama kupitia YouTube. Basi sehemu zozote, mahali popote uko, nchi zote za nje, uko Australia, uko London, uko Canada, uko America, uko Thika, uko Murang'a, uko Nakuru, uko Kisumu, mahali popote pale unaweza ukawasiliana na Apostle na najua atakusaidia.
Zimeanza kupigwa saa hii.
Naona tuko na dakika 5 sasa. Hiyo nimeongezea, hiyo ni bonus. Hiyo hata mkubwa akisikia nimeongeza hiyo nitafutwa kazi. So ni dakika 5 kabisa ya kumalizia. Naomba msimpigie simu kwa sababu yuko studio sahi. Tuko live.
Tuko live, usipige simu.
Yeah.
Ingawa simu zinaingia hatuwezi kuchukua.
Yeah. Dakika 5 tu uweze kukaa kama unafanya summary. Alafu ndio tuombe tumalize.
Nimeshukuru kila mahali ambapo watu wa Mungu wamesikia. Najua simu zitapigwa. Hii inaenda kaunti ngapi? 6.
6. Mpaka na alafu Malindi, Kilifi, Kwale, Siba Hills, Kajiado, Ukambani, Kibwezi.
Na Ukambani. Bwana awabariki sana. Mimi sina mengi, leo ni kuanza tu kipindi watu waweze kujua.
Yeah.
Na nashukuru Mungu kwa sababu ya mwenye studio, na nafikiri utachukua nafasi ya kuomba wewe.
Amen. Asante sana, asante Apostle kabisa. Narudia tu namba ya Apostle ni 0725. Sikiza vizuri, 0725 921 663. 0725 921 663. Pengine unaangalia mambo yako hayaendi vizuri, watoto walisoma hawana kazi, wakienda kufanya kazi wameingia kwa mandawa, wakienda Nairobi, Mombasa, masehemu zingine wanarudi bila chochote. Watoto wa kiume hawaoi, wa kike hawaolewi, wapata mimba zinatoka, waingia kwa ndoa huwezi kutulia, hakuna chochote pile. Unafanya kazi ni kama uko karibu na mto, pesa inaenda tu, mambo mengi tu yanakulimit. Unatakaga kutoka lakini unasikia tu unazuilika, umezuilika hata kiroho, hata kuomba hauombi, hata kufunga haufungi, hata mambo ya kanisa hutaki, wasikia tu hata kiroho umefungika. Na kuna kitu kibaya kama kuwa unasikia umefungika kiimani, kwa sababu hapo shetani anataka kukumaliza kabisa, kwa sababu yeye ana jambo lingine tu, anakuja kuiba, kuua na kuangamiza, na anataka kuwe kabisa completely, kama vile tumesoma maandiko, usahaulike. Lakini Mungu anakupenda. Tukisoma hiyo John 10:10, part B yake inasema shetani anakuja kuiba, kuua na kuangamiza, lakini Kristo Yesu alikuja ili uwe na uzima na uzima tele tele. Nami nakutangazia uzima wa Yesu, uzima wa Yesu. Na wale wote waliomkubali akawapa uwezo wa kuwa wana wake. Wewe unapomkubali Yesu Kristo akuokoe, huo ndio muujiza wa kwanza. Muujiza wa kwanza wa kuweza kuokolewa ama kukombolewa ni kumkubali Kristo akuokoe. Biblia inasema katika Wagalatia 3 mstari wa 13 na wa 14, alibeba ama alifanyika kuwa laana ili nasi tuweze kukombolewa kutokana na hizo laana. Basi tukisikia sauti ya Mungu na tusikie neno la Mungu na tukubali huyu Kristo aingie ndani ya mioyo yetu, atuokoe na atuokoe kabisa ndani ya mioyo yetu.
Uamini na moyo wako na ukiri na mdomo wako ya kwamba Kristo ni Bwana na ni mwana wa Mungu aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, basi unakuwa unasamehewa na unaokoka. Kuanzia hapo tena ndio unaanza safari sasa ya imani na ya kukombolewa na ya kufundishwa, na hapo ndipo Apostle yuko hapa hata kwa ajili yako katika jina la Yesu. Kwa hivyo wewe jioni ya leo, ule uamuzi unaweza kufanya bora zaidi, bora zaidi leo. Na ukifanya huo uamuzi leo, hata utalala kama mtoto mdogo. Saa ingine usiku haulali, unalala ukinyongwa, unalala ukiota ndoto mbaya, watamani kufa, hata hauna raha ya kuishi, umekata tamaa, pengine kazi ziliisha, biashara hazifanyi, na hali zimekutatiza tu, na uko pale, ndoa zimekataa, wa mume ameenda, wa mke ameenda, watoto ndio hao, hata simu hawashiki. Yaani madeni imekusonga nayo, imekusonga kila saa, unakaa na maji kwa tumbo. Nataka nikuambie jioni ya leo kuna suluhisho, na suluhisho ni kumkubiria Yesu Kristo mwana wa Mungu akuokoe. Kama hujaokoka na wewe umeokoka Bwana, basi ukamwamini huyu Kristo akaweze kuwa suluhisho katika maisha yako katika jina la Yesu. Kwa hiyo nataka kuomba na mtu anasema anataka kuokoka, shika tu redio yako mahali popote uko uokoke. Basi tuanzie hapo, uokoke mahali popote uko, shika tu redio yako, mkono moja kwa redio na mkono ingine kwa kifua yako. Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, naja kwako, uniokoe.
Naja kwako uniokoe.
Toa jina langu kwenye kitabu ya hukumu na uniandike kwenye kitabu ya uzima, na kukaribisha ndani ya moyo wangu, na nimeamini na moyo wangu na nikakiri na kinywa changu ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu uliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu.
Toa jina langu kitabu ya hukumu na uniandike kitabu cha uzima. Na kukaribisha ndani ya moyo wangu, na nimeamini na moyo wangu na nikakiri na kinywa changu ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu uliokufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu.
Ye Kristo Yesu, niokoe.
E Kristo Yesu, niokoe.
Na kuanzia leo nimeokoka na Kristo ni Bwana ndani ya moyo wangu.
Na kuanzia leo nimeokoka na Kristo ni Bwana ndani ya moyo wangu.
Sema amen.
Amen.
Baba, nakubariki na kuinua kwa ajili ya huyu ameokoka.
Yes.
Naomba mfalme mwema ukamdumishe katika imani na ukaweze kumsaidia katika njia zake za kiroho katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio.
Aliyekusudiwa kama vile tumesoma maandiko kufa, Baba ukampe uzima katika jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Yes.
Walio wagonjwa usiku wa leo ukaweze kuwaponya katika jina la Yesu.
Yes. Ndio.
Ndoa zilizo na funjo na migogoro, Baba naomba amani katika jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Wanaokuamini kwa ajili ya kazi, Baba ukawapatie.
Ndio.
Mtakatifu wa Israeli, ukafungue tumbo za wamama wakapata watoto, Bwana wa majeshi. Mfalme mwema, tunabariki watu wako usiku wa leo.
Yes.
Wacha Bwana ukawasaidie wote ambayo wametekwa nyara na madhabahu na miungu. Bwana, tunatangaza ukombozi wao, tunatangaza kuwekwa huru kwao katika jina la Yesu.
Yes. Asante.
Mtakatifu wa Israeli, asante kwa mtumishi wako Apostle Mwamburi, asante kwa mafundisho mazuri umempatia. Mungu wa rehema, watu wa Mungu watafunguliwa, watu wa Mungu watawekwa huru katika jina la Yesu.
Yes.
Naomba ukamlinda na ukamuhifadhi na ukampe hekima zaidi katika jina la Yesu. Jioni ya leo tunabarikisha kila mmoja mikononi mwako, uweze kutawala Baba na uweze kutamalaki. Twajifunika na damu ya Yesu Kristo iliyo ulinzi wetu, ikatuongoze na ikanene mema kwa ajili ya maisha yetu. Na ni katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba kwa mimi na kumshukuru Bwana.
Amen.
Amen, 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 amen.
Yes.
Asante sana Apostle.
Amen.
Na kama ndio pengine.